Ni wiki nyingine tena tunakutana hapa kwenye runinga ya Look Up TV. Jina langu ni Pheona Kenga, anayenisaidia katika meza ya lugha ya ishara jina lake ni Josephine Auko, ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Januari mwaka 2023. Tuko na mengi ambayo tumekuandalia kutoka kaunti zote 47, lakini kwanza vidokezo. Na kwenye vidokezo, wakazi wa Naivasha waandamana kukashifu utepetevu wa madaktari kufuatia kifo cha mama mmoja aliyeaga katika hospitali ya Level 4 Naivasha baada ya kufuja damu. Kwingineko, maelfu ya mifugo wafariki katika kaunti ya Isiolo kwa kukosa lishe na maji, huku wakazi wakiitaka serikali kuu kutangaza ukame kama janga la kaunti.
We salute with great admiration the steadfast and leadership through example that Wafula Chebukati provided.
We feel we have done our best for the country.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna Guliye na Molu wastaafu hii leo. Karibu mtazamaji, tukutaarifu. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube. Tunapatikana wapi? At lookuptv. Tuma jina lako, rafa yako, utuambie unatutazama kutoka wapi, kutoka kaunti zote 47, na tutakuwa tunaisoma rafa yako kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Andamana nasi hadi tamati. Hospitali ya Level 4 ya Naivasha imegonga vichwa vya habari kufuatia utata unaotokana na kifo cha Rebecca Wangari, mwanamke wa miaka 23 aliyefariki kwa madai ya kutoshughulikiwa na madaktari kwa wakati alipowasili katika kituo hicho cha afya kujifungua. Mwanamke huyo alifuja damu baada ya kujifungua mwenyewe. Wakazi wa Naivasha walikasirishwa sana na kisa hicho, huku wakieleza kuwa si kisa cha kwanza kufanyika katika hospitali hiyo ya Naivasha. Hata hivyo, wahudumu wa afya wamekanusha madai huku wakipania kuendeleza uchunguzi wa kisa hicho. Familia na marafiki sasa wanalilia haki kwa mwenda zao.
Wakazi wa Naivasha wameandamana baada ya kifo cha Rebecca Wangari aliyeaga baada ya kufuja damu nyingi baada ya kujifungua katika hospitali ya Level 5 ya Naivasha. Nduguye marehemu akiwa mnyonge. Kifo chake Rebecca Wangari kimeibua wasiwasi, huzuni na chuki miongoni mwa wakazi na wandani wake ambao wangali wamepigwa na butwaa kutokana na kisa hicho.
Tukarudi tena tukakuta amevalishwa hizo nguo za theater na ako na lebo amesign, akatuambia amesign. Sasa sisi tukaongojea aende theater. Tukakaa, tukarudi, tukaenda, bado tunampata hapo nje ameinamilia, hajapelekwa. Sasa ilibidi mtoto ajitoe peke yake after apelekwe. Kupelekwa huko ndani, sasa tukaacha wameingia huko leba, sisi tukaenda. Sasa on Sunday asubuhi venye alikuja hiyo nini, unaona hiyo Saturday jioni. Saturday jioni akiwa huko ndani tulikuwa tunaona hao madaktari wakikimbia kimbia juu Wangari hajatoka huko kwa leba huko ndani. Tunashindwa ni nini mbaya, na tuliambiwa amepata katoto.
Kulingana na Samuel Muhari nduguye, kuchelewa kumshughulikia Wangari na uzembe miongoni mwa baadhi ya maafisa wa afya waliofaa kumshughulikia ndicho chanzo kuu cha kifo chake. Alidai kuwa marehemu alingoja kwa zaidi ya masaa 8 kabla ya kushughulikiwa.
Huko ndani tulisimama hapo nje na bro yangu. Tunasikia Wangari anapiga nduru akituita huko ndani. Anatuita, anatuita, anatuita. Sasa vile anatuita akanyamaza tu once, akaisha hiyo, akaisha nini? Akashindwa kuongea, akazimia. Sasa on Sunday tukienda huko ward tukampata. Sasa alikuwa anatupea hii story. Anatuambia alikuwa amesurroundiwa na manasi kaa 10, amemshika mkono kila mahali, anajaribu kupiga nduru. Sasa anajaribu kuwabembeleza waachane na yeye. Juu walikuwa tu wanamshona, wanamuingisha mkono mara kaa 10, anajaribu kupiga nduru, hakuna.
Wakati wa mimba yake kutoka mwanzo hajawahi kuwa na kesi yoyote, na alikuwa anakuja tu kliniki vizuri mpaka wanamwambia date. Kwa hivyo hakukuwa na shida yoyote.
Kiongozi wa eneo hilo Simon Peter alisema kuwa hospitali hiyo imekuwa na visa vya maafa ya wajawazito.
Kuna kesi tumesikia zimehusiana na watu kupoteza maisha yao hapa. Mwaka jana tulikuwa na kesi ya mama mwingine wa Kenongi.
Alikuja hapa hakupewa attention na alipata mtoto kwa floor, huyo mtoto wake akapoteza maisha yake. Wamama wetu wanaumia hapa kwa hospitali na hakuna watu wa kuwaulizia.
Msimamizi katika hospitali hiyo Elisha Musheru amekanusha madai hayo huku akisema kuwa kisa hicho ni mojawapo ya visa vya bahati mbaya, huku akinuia kuanzisha uchunguzi katika kifo cha Wangari.
Unless we have the end part of the report, which will inform us of exactly what happened to this mom. But the mom was taken care of, the nurses were present, the doctors were present, and they did everything else they could do with what they had.
The mother came to the labor floor where she was being monitored by midwives. When they saw that the situation is critical, they called the medical officers. Unfortunately, the medical officers were handling several other cases in maternity theater. I remember there were two, from the preliminary report, I was told there were two mothers who were on waiting to go into maternity theater, and she was the third.
Uchunguzi umeanzishwa huku familia ikidai haki. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Naam, ni kisa cha kutamausha na kusikitisha. Tukizidi kusonga mbele, janga la ukame katika kaunti ya Isiolo limekuwa suala la kusikitisha ambapo maelfu ya mifugo wamefariki kwa kukosa vyakula na maji, huku wakazi wakilazimika kuhamia sehemu za mbali ili kutafuta lishe. Kwenye kikao maalum cha bunge la kaunti hiyo ya Isiolo, viongozi wameitaka serikali ya kitaifa kushirikiana na serikali ya kaunti kutangaza hali hiyo kama janga la kaunti.
Ni hatari inayotawala katika kaunti ya Isiolo na yenye tishio kubwa zaidi kwa muda wa miaka 60 kwenye kanda ya kaskazini mashariki. Vyombo vyetu vya habari vilipotua hapa, hali si hali tena, huku zaidi ya maelfu ya mifugo wakiwa wamekufa kwa kukosa maji na chakula. Wakazi wanaojumuisha kina mama na watoto wanajaribu wawezavyo kuchota angalau maji yaliyobaki kwenye vidimbwi vya maeneo ya Sericho na Cherab yaliyoathirika zaidi. Hatari hii ndio imepelekea kikao maalum cha viongozi katika bunge la kaunti ya Isiolo kinachoongozwa na Spika wa Mohamed Robo Koto ili kupata suluhu ya kudumu ya janga la ukame.
The prolonged dry spell that has lasted for the last 3 years.
Huku kando na njaa, pana hofu ya ongezeko la utovu wa usalama na wengine wakihama makwao.
We have seen people flocking from those rural areas because they have lost everything that they have had, flocking to towns. And if people don't have basic necessities, then from a security perspective, the most likely thing that is going to happen, you will see rise in criminal activity.
In all the sectors, I think our livelihood is affected. We are urging the county government, the executive, to move with speed so that they save the situation. Otherwise, lives are going to be lost very soon.
The 80% of the animals you had had died. We have 20%, which actually the chances also for all of them to die is very high. People have gone in every direction looking for pasture, part of Garissa and also Tana River.
Pigo la ukame linaonekana pia kuyayatisha matumaini ya wanafunzi wa maeneo haya kurudi shuleni wiki ijayo. Na sasa kupitia taarifa iliyosomwa na mratibu wa mawasiliano Hussein Salesa kwa niaba ya gavana wa Isiolo Abdi Guyo, serikali ya kaunti imejukumika, lakini safari bado.
Despite our efforts, we are overstretched. More people are in desperate need of food and water. Herders require fodder support and their children require feeding programs to stay in school. These needs are urgent, massive and diverse for the county government to address.
Guyo ameiomba serikali ya kitaifa kuingilia kati na kusaidia kudhibiti hali ya ukame ili kuokoa maisha na kuhimiza zoezi la mpango wa kuondoa mifugo waliolemewa.
I'm calling on the national government, development partners and humanitarian agencies to provide more financial and technical assistance to help us address the crisis. This could include funding for emergency food aid, water and conservation projects, drought-resistant crop development, and livestock offtake and fodder provision program.
Hali ya ukame Isiolo imekuwa ya kusikitisha na sasa viongozi wameitaka serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti kutangaza hali hii kama janga la kaunti. Moses Okech, Look Up TV.
To declare the drought situation in the county as a disaster.
Naam, shukran Moses Okech kwa taarifa hiyo. Tukizidi kusonga mbele, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati pamoja na makamishna Boya Mali na Abdi Guliye wamestaafu hii leo baada ya kuhudumu kwa miaka 6. Uongozi wa watatu hao umekuwa ukikumbwa na changamoto kadhaa, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Shadrack Kariri.
Leo tarehe 17 mwezi Januari mwaka 2023, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alivikusanya virago vyake na kuiacha ofisi yenye umaarufu nchini na kuwa raia. Hii ni baada ya kuhudumu katika tume hiyo kwa muda wa miaka 6 wakiwa na makamishna Boya Molu na kamishna Yusuf Guliye. Safari ya Chebukati pamoja na makamishna hao ilianza tarehe 20 mwezi Januari mwaka 2017 baada ya kuapishwa kutumikia tume hiyo muhimu inayoendesha chaguzi nchini.
Okay.
Katika utendakazi wake haswa kwenye chaguzi mbili kuu alizoendesha, Chebukati mara kwa mara alijipata kwenye njia panda, huku akituhumiwa kwa kuendesha uchaguzi usio wa haki.
IEBC, in fact, alifail. To me, he failed totally, because the first election which he presided was nullified by the Supreme Court. That was the major failure from the chairman of IEBC. Immediately wakati ule ndiye angeenda kama ingekuwa ni uwezo wangu.
Hata hivyo, anapoondoka ofisini, Chebukati anahisi kuwa alifanya kazi yake ipasavyo.
I exit a very contented man, and I say we gave it our best. We charted and weathered the storms that threatened the existence of the Commission. We endured relentless fatigue in our preparation for election.
Kulingana na Muthiora Kariara ambaye alikuwa na hari ya kuwania urais kama mgombea huru, ila ndoto yake ikazimwa na tume hiyo ya Chebukati, mwenyekiti huyo alifeli katika utendakazi wake.
But then he failed in 2017, and the Supreme Court annulled the general election in 2017. When he got an opportunity to do the second election, the main front runner, one of the main front runners, pulled out of the election. So Wafula Chebukati bungled the 2017 election, got another chance to do a proper election in 2022, and like I have said, this one too failed the test of credibility, the test of fairness. And so to me, he is a chair that failed in his duty to deliver free, fair and credible elections for Kenyans.
Akizungumza kwenye hotuba yake ya mwisho kama mwenyekiti, Chebukati alijitetea kutokana na kubatilishwa kwa uchaguzi wa mwaka 2017 na mahakama ya upeo, akidai kuwa hakuwa na muda wa kutosha kuandaa uchaguzi huo. Ni hatua ambayo imepingwa vikali na mwanasiasa huyo.
But then as a leader, he should have estimated that he may not have enough time to deliver credible, free and fair elections, and decided against being chair of that commission. He should have refused the offer to be part of the commission if he knew he would not deliver.
Kwa mujibu wa katiba, iwapo mwenyekiti wa IEBC atastaafu, naibu wake anapaswa kuishikilia nafasi hiyo hadi pale mwenyekiti mwingine atapatikana. Kinaya ni kwamba Chebukati ameiacha tume hiyo bila kamishna yeyote baada ya naibu mwenyekiti Juliana Cherera na makamishna wengine wawili kujiuzulu, huku kamishna Irene Masit aking'ang'ana kujinasua mtegoni baada ya kutofautiana na Chebukati kwenye matokeo ya kura za urais katika uchaguzi wa mwaka uliopita. Ikiwa ni siku yake ya mwisho kuhudumu kama mwenyekiti wa tume ya IEBC, Wafula Chebukati hatohitaji tena kutumia ofisi hizi katika utendakazi wake, ila atakayechukua nafasi yake ataendeleza kazi pale ambapo Chebukati amewachia. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka katika ofisi za IEBC katika jumba la Anniversary Towers jijini Nairobi, naitwa Shadrack.
Hata sisi hapa kutoka runinga ya Look Up tunamtakia kila laheri katika maisha yake ya usoni. Kwa sasa mimi na mwenzangu Josephine huko tutakuwa tunachukua mapumziko kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi.
Do you need a dose of hope? If so, you are in the right place. We think of ourselves around here as hope dealers, delivering truth, power, and inspiration to hearts and minds all over the world. If nothing else has worked for you, why not give the God thing a try? For it's in the presence of God that you'll find everything that you need. Amen.
Mwangi's Institute of Cosmetology. We are TVET and NITA approved training institute in the following courses: School of Hairdressing and Beauty Therapy, School of Fashion Design, Event Management and Decoration, School of Interior Design and Beadwork, School of Advanced Nail Technology, and School of Makeup Artistry. We are located at Kim's Plaza, Equity Bank Building, 4th floor, Oginga Odinga Street, Eldoret. Call us on 0715 046 499 or email us at mwangiscosmetologyinstitute@gmail.com. Mwangi's Institute of Cosmetology, empowering tomorrow's generation today.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Rais William Ruto hii leo amekutana na mwenyekiti na makamishna kutoka idara huru mbalimbali hapa nchini kwenye ikulu ya Nairobi katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi wakuu serikalini, wengi wao wakisifia mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, kama anavyoarifu Ian Keitani.
Akizungumza kwenye ikulu ya Nairobi kwenye mkutano na makamishna wanaoondoka afisini, Rais William Ruto alikashifu vitendo vya Agosti 9 kwenye ukumbi wa Bomas, akidai kwamba kulikuwa na njama ya kumteka nyara mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ili kubadili matokeo ya uchaguzi wa urais.
We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him so that the commission would be paralyzed or a compliant commissioner take over and subvert the people's sovereignty. It was a hard, cold, and lonely time. The threats were dire, the promised rewards very lavish, and the pressure relentless.
Ruto alidai kwamba maafisa wakuu serikalini walikuwa na njama ya kubatili uamuzi wa wananchi debeni baada ya uchaguzi mkuu, akiwataja maafisa wanne kwenye tume ya uchaguzi IEBC kama vibaraka.
A while back, senior politicians teamed up to manage the presidential succession that was due in 2022, with a view to guaranteeing a very specific outcome of the ensuing election. A political mechanism was therefore instituted to facilitate this objective through the capture of autonomous constitutional bodies. In the case of the IEBC, this mechanism resolved to infiltrate the organization by introducing at its highest level 4 sleeper commissioners whose sole task was to lie in wait for the election, then spring into action and take drastic actions to subvert the will of the people.
Viongozi mbalimbali wakiongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua walimsifia Wafula Chebukati na jinsi alivyoendesha uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Your Excellency, I want to salute Wafula Chebukati and the other two commissioners for standing up for Kenya, for doing the right thing, for refusing to be tempted by bribery, for rejecting intimidation and threats
Wakili Chebukati, we stand here to salute you in a very special way that you stood head and shoulders above the clouds and did a job that many people for a long time will emulate.
Baadhi ya wenyekiti wanaoondoka ni Wafula Chebukati wa IEBC, Eliud Wabukala wa EACC miongoni mwa wengine. Chebukati akidai kuwa tume hiyo ilisimamia uchaguzi ulivyoashiriwa kisheria, akiwasihi makamishna watakaoingia afisini kuwajibika vilivyo.
We ran a free, fair, credible, transparent election 2022. And as a commission, we have put in place structures which the incoming team should build on. And these structures are espoused in our policies, manuals, as well as the operational standard operating procedures of the commission. So we are living in a commission that has strong structures, a strong secretariat, and our CEO, who is the president, Mr. Marjan. And we finished the term, three of us, Professor Gulia and Molu, they are in the room, and we feel we have done our best for the country. And we believe that the incoming team should pick up from where we have left it and take us to the next level. So
Ian Keitani, Look Up TV.
Thank you very much.
Naam, kwingineko kwenye taarifa za tanzia ni kwamba mwanamitindo Edwin Kiptoo Kiprotich almaarufu Chiloba kutoka mji wa Eldoret amezikwa hii leo eneo la Sergoit, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mwili wa Chiloba ulipatikana ndani ya sanduku eneo la Kipkenyo. Familia yake imekashifu vikali mauaji yake na kuitaka idara ya usalama kuharakisha uchunguzi na kuwapa haki.
Jamaa na marafiki walimiminika katika mtaa wa Sergoit, Elgeyo Marakwet kumpumzisha mwanamitindo Edwin Kiptoo almaarufu Chiloba.
Na kosa na maombi. Thank you very much.
Familia na marafiki wakimwomboleza Chiloba wameiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina na kuwachukulia hatua ya kisheria wale waliohusika na mauaji ya mwanamitindo huyo.
Bas, family members watangulie.
Waliosoma naye Chiloba katika chuo kikuu wamewarai wenzao kutojihusisha na mitindo zisizoendana na tamaduni za Kiafrika. Idara ya usalama imetakiwa kuwalinda wanafunzi hao wanapokuwa vyuoni ili kuzuia maafa zaidi.
Na ni katika jina la Mungu.
Watu watano wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji ya Chiloba wataendelea kusalia kizuizini huku polisi wakiendeleza uchunguzi wa kesi hiyo.
Huu mafumbi wewe.
Naam, tukiachana na hayo, polisi katika ama mwanamume wa umri wa makamo ameangamia kwenye moto uliotokea kwenye baa moja katika eneo la Birongo, kaunti ya Kisii ya Kati, na mali ya zaidi ya nusu milioni kuharibika. Akithibitisha tukio hilo, afisa mkuu wa polisi wa eneo hilo Amos Sambasa amesema kuwa moto huo ulitokea kati ya saa 7 na saa 9 usiku. Edwin John Mukora na mengi zaidi.
Moto huo ukiaminika kutokea usiku wa manane baada ya mmiliki wa baa hiyo kuondoka na kuacha wafanyikazi wakiendelea na kazi. Watu wengine wawili wakimbizwa hospitalini wakiwa na majeraha makali.
As at now, we are holding the bar owner with us to give us more about what happened. But we have gotten some information from him that he locked or he left his workers at the bar around 10:30 last evening. He went to his home. And then this morning, when he received information from those who were with the deceased that there was fire, that was when he came and found that it was true, there was fire.
Kikosi cha mikasa kutoka serikali ya kaunti ya Kisii kikikuja katika eneo la mkasa na kuweza kuuzima moto huo, huku barabara mbovu ikizuia shughuli ya kuzima moto kwa haraka.
So hii moto ilianza saa 9 usiku, timu yetu ilirespond hapa na tumeshughulikia vilivyo, na kuna watu wawili wameumia, Na wamepelekwa hospitali. Mmoja ameungua kuchomeka ile mbaya, ndio tunangoja watu wa DCI saa hii wakuje watupe go ahead, ndio mwili itolewe, we hand over to the police.
Waathiriwa wanaendelea kupata matibabu katika hospitalini huku wakazi wakitoa wito barabara itengenezwe na njia za kudhibiti visa vya moto.
Nashukuru our firefighters wameingia hapa in good time, but the only problem that they incurred ni barabara za Birongo market. Hakuna njia hazipitiki vizuri, so this is a changamoto kwa the management of the market kukaa pamoja na residents of Birongo to decide on how they are going to make sure the roads are open. Kwa vile kama singekuwa open hata moto ingesimwa mapema. Kwa hivyo naomba watu wa Birongo tuungane, tukae chini, tuongee, tuone vile tutatengeneza hii mambo.
Edwin John Mokora, Look Up TV.
Naam, tukiachana na hayo, tukirudi hapa jijini ni kwamba polisi katika eneo la Kosovo Kayole wamewaua washukiwa wawili wa wizi wa kimabavu. Wawili hao walikuwa miongoni mwa genge la majambazi wanne ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi katika eneo hilo. Afisa mkuu wa eneo hilo Paul Wambugu amewaonya majambazi na kuwaambia kujisalimisha, la sivyo watakabiliwa vikali kisheria.
Ukidhulumiwa tuko hapa tusaidie, na wewe tukusaidie. Na ukiona polisi ujue ni kama police station iko hapo nje, ndio inakusaidia. Usiogope wao, ni rafiki yako na ako hapo kuzuia uhalifu, na kwa hivyo usiogope kuongea na wao. Na ukipata namba, ukipata information, tuongeleshe. Siku hizi si lazima tuseme ni nani ametueleza hiyo maneno. Utakuwa unaona kazi tu, kazi inatendeka na wakora. Na muomba kama lazima muombwe, muachane na ukora. Msipoachana na ukora, mtaelekezwa pahali mmeona wale wengine wanaelekezwa.
Kama Mungu amekubariki na mikono, amekubariki na miguu na macho na umepewa hewa ya bure, manze vijana waache crime. Na kitu ingine vijana anaweza watetea. Unaona vijana wakapewa wera. Manze huwezi kupata kijana akiiba, unaona? Huyu kijana anapiga shughuli yake vizuri, kazi aende home. Kwanza kama kazi mtaani ikirudi, unaona imepunguza kama crime.
Naam, kwenye mseto wa biashara ni kwamba wafanyabiashara wa sekta ya jua kali kutoka eneo la Nyahururu kaunti ya Laikipia wamezililia serikali za kaunti na serikali kuu kuokoa biashara zao ambazo zimeathirika na bei ya juu ya bidhaa za uzalishaji na kukosa soko. Wafanyabiashara hao wamesema wamekadiria hasara kubwa na wanapania kuachana na biashara hizo.
Kazi imerudi chini sana, hatuna capital ya kuweza kuinua kazi tena. Na hapo mbeleni hata nilikuwa na mafundi zaidi ya mafundi watatu na hata vijana ambao nilikuwa ninawafundisha kazi, lakini wakati kazi ilirudi chini wakaweza kuondoka, na sasa tuko tu na mke wangu ndio tunashona shona na yeye mahali hapa. So wakati huu challenge kubwa ni vitu zimepanda bei, kama ni ngozi, gum, soles zote zimepanda bei zaidi. Tulikuwa tunatumia ni ngozi sana sana za ng'ombe na za ngamia, na huwa zinapimwa na kipimo inaitwa square feet. Na sasa kama ngozi ya ng'ombe ambazo huwa tunatumia kushona viatu za back to school, zilikuwa hapo awali tunanunua square feet moja shilingi 100 ama shilingi 110. Sasa inafika shilingi 130, shilingi 140.
Na kwa wakati huu hakika maisha imebadilika. Ni kwa sababu katika msimu ambao umepita, kwa wakati kama huu haungetupata tukiwa hivi. Huku natumaini hata wewe ni mshuhuda ya kwamba mmekuja mmetupata tukiwa tumefanya kazi sana. Lakini sasa kwa muda huu mambo yamebadilika sana. Nilikuwa na duka la viatu ambayo mume wangu pamoja na wafanyikazi wengine walitumia kuunda viatu mahali hapa, alafu nami natoka nazo kuelekea town. Sasa wakati huo kazi ilikuwa mingi na hata stock ilikuwaga kubwa. Sasa saa hizi hata nikifungua duka sina kitu cha kulipa kodi kwa sababu kazi iko chini na hata wanunuzi pia wamekuwa chini, nadhani wamefinyika kimaisha.
Namna kwenye spoti, mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini FKF wamefanya mazoezi tayari kumkabili Talanta hapo kesho kwenye raundi ya 9 ligi kuu nchini FKF. Tusker kwa sasa wanashikilia nambari 1 kwa alama 19 baada ya kucheza mechi 8 na kushinda 6 kwa upande wao. Talanta wanashikilia nafasi ya 15 kwa alama 7 baada ya kucheza mechi.